Rais ametuweka sana bana. Miezi mingapi hizo?
Mpaka karibu niache bwana.
Eh.
Karibu niache. Lakini
Acha nimpigie Jose. Najua Jose ndio tulikuwa tunangoja naye sana hizi siku zote hizi.
karibu niache.
Eh.
Nimeona nitakuwa nanunua kreti naweka kwa nyumba.
Na wewe hata wewe mwenyewe na Miss Jose.
Ilibakia kidogo niwache. Sasa hivi mpaka saa 5.
Jose.
PPA.
Bibi bwana njoo bana. Si unajua bana kafi imetolewa bana leo mpaka che.
Hata
Eh, njoo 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 njoo. Leo mpaka che bana. Eh, kafi imetolewa bana, tunasherehekea kweli hapa. Tuko hapa na Mr. Mike hapa. Asa sawa. Acha jamaa Jose aje bana. Eh, nilikuwa naomba tu naomba na kesha naomba mazi.
Wametuweka.
Ametuweka sana.
They put us bwana. They put us. Acha niambie Jose tuma kitu bwana.
Hmm?
Eh, Jose.
Yaje yaje yaje.
Uko wapi? Mchana hii. Sasa unajua tunaingia kwa nyumba saa ngapi?
Mwambie harakishe. Eh, ni masiku bana.
Masiku. Hatuonani.
Eh?
Ah, umeingia.
Jose.
Bana.
Vipi bana?
Mambo kama hayo uchelewi bana.
Yaani umetuletea mrembo mwanangu.
Unajua dunia ina wawili wawili.
Eh.
Ama hamjui.
Ah. Kuja niletea huyu.
Chukua hii.
Yaani kitu yako hujaacha kunimuonia
Hii size yangu wewe
Chukua
kijana.
nawe.
hii, chukua hii wewe, achilia mkono moja.
Hapana, hapana.
Hii size yangu.
Kwa mapenzi hakuna urafiki.
Eh.
Unaweza kufanya urafiki.
Ah, nyinyi sasa mkae kando. Taongea na huyu bibi yangu mara.
Sasa naona sasa hichi kikao atakukiharibu wewe.
Wewe waiter.
Chafua meza kwanza
Yes.
Fanya hivyo bana, chafua meza bana, tunaona mgeni hapa.
tutaongea.
Eh?
Pombe gani?
Lete uko na ngapi? Uko na K? KC ama gani kuna gani?
Ah, yote ile ya kawaida tu.
Kane, kane.
Leta Kenya Ken.
Kane, kane, kane.
Eh?
Inaitwa kane.
Oh, kane.
Mm.
Oh, kene. Eh, leta kane.
Mm.
Eh. Eh. Sasa patia madam yake hii. Madam naye asikie mzuri hapo. Mm.
Mbili hapo.
Eh. Sasa Jose, ni muda bana.
Ehe.
Hata nilikuwa naambia Mike hapa bana. Eh.
Kafi imeondolewa.
Hapo mimi nakwambia mpaka asubuhi.
Unajua tuko kwa kifungo tayari. Hiyo mambo ya kufungiwa yani hakuna kujivinjari.
Alhamdulillah.
So
Kafu, umetunyanyasa.
Imeondolewa.
mimi nakwambia mimi nimengoja sana.
Sasa hata kuna kucheza jamaa msha
Ah, kweli tucheze.
yes, unajua tena mambo ya kizungu hayo.
Oh yeah, cheers, cheers.
Mambo ya kizungu hayo.
Eh.
Eh.
Sasa sisi tuko, mimi ndio nilikuwa tumekuja hapa tuone tuambie mwili pole bana. Unajua tulikuwa tumengoja sana hii curfew ishe.
Ni kweli sio peke yako, ni kila mtu.
Mimi nakwambia nilikuwa nimeanza kuingia kwa nyumba kama kuku. Mpaka yani nishangae. Mimi nakwambia leo nakesha. Leo
Na sasa mfano kama kesho aseme nimefunga tena.
sasa leo tutabidi tuandamane twende State House.
Utaandamana wapi? Marungu atakuingia kwa mwili vizuri kwa magoti.
Mimi naenda State House kesho.
Eh?
Achasema ati kesho anafungia.
Eh.
Naandamana. Sasa tuko ni mambo tu mengi tulikuwa tunapanga panga hapa.
Eh, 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 eh.
Kama
Jamaa alikuwa ananiambia nataka aoe. Sasa unajua mimi nimeletea mada nilikuwa nafikia labda mlikuwa mmeongea.
Mm.
sasa ndugu yangu, yaani nyinyi yani hampendi kuona mazuri yani kwa ndoa kwangu tu. Yaani nyinyi mnataka niharibikiwe tu kila siku.
Najua eh.
Sasa wewe.
Ah, jamaa, ni urafiki.
Sio kawaida, sio kwa kawaida kukuona hivi.
Urafiki wa aina gani?
Sio kawaida.
Urafiki huu ni urafiki wa aina gani? Sasa nyinyi nawaita marafiki alafu tena ndio mnataka hapana, no.
Sasa na ule sasa ule mrembo huyo ndio wa pili ama wa ngapi?
Ah, kuja kwanza.
Sasa eh?
Wa pili ama
Sasa wewe mbona unataka kuchoma picha wewe?
Ah.
Kuna mwingine tena?
Juzi juzi ule wa juzi.
Jamaa, mbona mnataka kunichomea picha jamaa?
Ah.
ah.
Unajua tuambiane ukweli.
Acha wewe. Delete hayo, usijifanye hujasikia. Bidii ya delete hayo.
Lakini wanaume tuambiane ukweli bwana.
Lakini utulie. Endelea bwana.
Sasa niendelea wakati mnataka kunichomea picha, mimi hata sherehe mimi naweza amua na nitoke nende zangu bwana.
Hii ufisi ufisi itakuua.
Nyinyi
Ah.
Sawa. Sasa matani tu kuuliza kama ni wa pili.
mwani sasa matani gani hayo? Kwa mapenzi hakuna matani bwana.
Ukweli unauma.
Wewe mwenyewe uliniambia nikutengezee dada.
Ukweli unauma, ukweli unauma.
Nitakutengezea.
Dada huyu.
Oh, hata ninakwambia tulie, acha tunyamaze. Dada, wewe wenda.
Yes.
Itabidi ulete bili hapo.
Yenyewe imekaa.
Hata mimi mwenyewe
Hii kitu nilikuwa nachapa yote kwa madakika.
Mm.
Tupatie nani?
Mm. Ah, bili weke tu hapa.
aliyoitisha bili tumpatie huyo.
Alafu sasa, vipi Mike?
Sina story.
Najua hii kitu nilikuwa nimemiss hii bwana. Mpaka ninasikia ni kama ninasikia
Eh.
Sasa
nasikia.
Sasa leo vipi? Sio ndio tusimamia hii.
Mm. Wewe unajua tu kuliko mambo ya corona ilisimamilia kazi. Hata kanilipa namna gani. Ni wewe umenialika. Nilipe haya.
sasa unaalika watu wakati wewe mwenyewe pia senti pia hauna, ndugu yangu. Kuna lawama.
Ah, najua sasa mimi najua nilikuwa nimewasimamia sana. Sasa ndio nilikuwa nafikiria leo. Leo mtanifanyia mazuri. Sina kitu leo.
Yaani
Sasa nimesema nimeongea.
sasa itabidi ungesema na mapema, hata hiyo simu ungenipigia simu.
Nimeongea. Toa kitu kwa M-Pesa.
Baba naambia ndio wanipigia simu, anaambiwa niita mbio mbio, hata
Nangojea kwa
Sasa najua vile nilikuwa tumeongea before corona ile, nilikuwa nafikiri uko sawa.
kila mtu yalia. Kasoro labda kuku tu ndio tuwezi jua, kwa sababu unajua kilio chao labda
Waiter!
Yes.
Hebu nikuulize hapa kwenu mnauza credit?
Ah, waiter.
Ah ah. Ama niende tu nikuletee nje.
Ni si mbali sana lakini.
Sema.
Niletee credit.
Ah, waiter. Vipi?
Ya credit.
Mambo gudi.
Mm.
Uko fresh eh?
Sawa.
Eh.
Nisalimie. Na mkono sisi tunasalimianaga.
Ah, ah, wewe COVID lazima
Ah ah.
Yaani ulete credit hapo.
Wewe ndio namuuliza. Tuna sanitize nani?
unagonga hivi.
Tuna sanitize.
Ya.
Inabidi mimi nipange. Mimi naenda zangu.
Sasa kama ni kwani mimi hata mimi sina mambo. Najipanga bana, hiyo sisi hiyo.
Few moments later.
Kwani